Wasikia? Huyo sijui demu wako, sijui chula wako, sijui mende wako ameniibia. Tena hela kanibela za watu za sister. Hela mtaji, mnakuja siku ya demu wako pale dukani kama mnakuja mnanilaghai. Sasa sikia, naonyesha. Yaani ama zake ama zangu, mtanjua. Mimi ndo mswaki sasa. Wasikia mwanangu? Wasikia? Huyo sijui demu wako, sijui chula wako, sijui mende wako ameniibia. Tena hela kanibela za watu za sister. Hela mtaji, mnakuja siku ya demu wako pale dukani kama mnakuja mnanilaghai. Sasa sikia, naonyesha. Yaani ama zake ama zangu, mtanjua. Mimi ndo mswaki sasa.
Kama nilivyokupigia simu Makilina, nimekwama mwenzio, yaani sina kabisa pesa ya kumlipia mwanangu ada, na kama unavyojua sasa hivi ni kipindi cha mitihani. Kwa naomba unisaidie, mimi nitajitahidi, nitakupatia pesa yako.
Yaani afadhali hata ungeniambia mapema Dashani. Kweli hela nilikuwa nayo. Lakini juzi tu kulikuwa kuna kikabati nilikipenda. Nikaenda nikakilipia. Kwa hapa ninavyokuambia sina hata shilingi. Lakini usijali, kwa sababu kesho tunakaa kikoba. Na kule mimi sijachukuaga hela. Hivyo kwa sababu ni wewe ndugu yangu na kuamini, mimi nitaenda kuchukua hela kwa ajili yako.
Kweli Maki?
Ila naomba tu usiniangushe kwenye kulipa.
Yaani kiukweli nashukuru sana ndugu yangu, yaani nashukuru sana kwa kunisaidia. Sijui ninavyohangaika kumsomesha mwanangu.
Hata usijali ndugu yangu, mimi na wewe ni wamoja.
Napenda mwanangu asome, afike mbali, walau basi aje anifute na mimi machozi hivi jinsi ninavyohangaika. Yaani natamani mwanangu siku awe na kazi yake nzuri ya kuweza kunisaidia. Tuachane kabisa na hizi shida. Ndio maana napambana kwa hali na mali. Kwa nakuahidi Maki, mimi pesa yako nitakurudishia. Wewe niamini tu kama unavyoniamini siku zote.
Basi usiwe na shaka, mimi kesho saa 10 nikitoka vikoba kule saa 12 tu nitakupigia simu uje kuchukua.
Kiukweli nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana. Yaani ni wema mzito ambao umenifanyia. Halafu kitu kingine naomba pia unisaidie. Unajua Makilina amekuwa asikii sana. Yaani siku zinavyozidi kwenda, tabia yake ndo inazidi kubadilika. Yaani naongea mpaka nachoka ndugu yangu.
Ila hawa watoto. Hivi watoto sasa hivi wamepatwa na nini?
Yaani hata sielewi.
Kwa sababu ninavyokuambia hapa ndani na mimi ninajazuo. Wewe acha tu Dashani.
Au inawezekana bangi zinamsumbua. Unajua vijana wa sasa hivi, yaani bangi imekuwa ni sababu kubwa au kupata uchizi. Kila kijana anaharibika kwa sababu ya hizi hizi bangi. Yaani bangi vijana wanakuwa wenda wazimu, akili zinatoka kabisa, wanafanya vitu tofauti. Naomba mchunguze vizuri Kinaya, kwa sababu mimi namfahamu vizuri. Ni sawa anachekesha, mnaweza akakupigia story mkacheka, lakini sio alikufikia bwana. Itakuwa ni bangi Makilina kweli. Hebu mchunguze.
Inawezekana anavuta bangi.
Mimi nakwambia Makilina, wewe mchunguze.
Yaani nakosa amani kabisa. Kinaya.
Haya bwana, tusiongee mengi. Siku nyingine tutakuja tutakaa tutapiga story mpaka.
Haya bwana.
Mimi nashukuru kwa sababu jambo langu naona sasa linatimia. Nashukuru sana ndugu wangu.
Usiwe na shaka.
Yaani utakuwa umenifuta machozi kiukweli.
Hata usijali, mimi na wewe ni wamoja.
Haya bye.
Haya.
Nisalimia ndugu zangu huko ndani.
Haya bwana, hata hatujapika chochote.
Na yule machachari chachari kenda wapi?
Ndio wote hao wanaozunguka na dunia.
Haya bye.
Karibu bwana Dashani.
Waita kote amsikia au? Hivi nyinyi vile vyombo na hii mboga jikoni mnategemea kiungo mtakula nini? Na vile vyombo ataoshea nani? Mmeenda kusampia wapi kwanza? Hadi mmeshindwa kuosha vyombo na kuangalia mboga. Eh? Sinaongea na nyinyi? Yaani wewe mtoto we nitakuzibua.
We! Umzibue nani? Yaani labda tuzibuane, lakini sio unizibue mimi. Hebu jaribu kwanza uone.
Wewe kuniji mimi hivyo?
Dada, wewe mwenyewe mtana alioa na mamako. Dada mzima anajikojolea. Hata mimi nakushinda.
Wewe mtoto kelele. Kwa unaongea majirani asikie au? Afu wewe atokeni atokeni. Waone sura zao. Chafu.
Hebu tupishe tuondoke.
Mfa amekuwa watoto.
Marahaba, jambo. Jambo, za kwako? Safi, kwema.
Kwema.
Afadhali sasa nimekuona mwanangu.
Kuna nini tena?
Umetokea nyumbani?
Eh, nimesikia nyumbani.
Mama yupo?
Hapana, katoka.
Sasa kuna mzigo wake hapa nilitaka nimfikishie. Lakini haina shida, nitamtafuta.
Sawa.
Hata hivyo mwanangu, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Unajua leo nilikuwa na mama na ameniambia mambo mengi kuhusu. Sasa mimi binafsi sitaki kujua kama hayo mambo aliyoniambia ni ya kweli au sio ya kweli, kwa sababu hata mitaani pia watu wengi tu wanazungumza mambo ya kweli. Kwa hiyo ninachokusihi sana mwanangu, usome. Tena usome kwa bidii, nishike sana elimu, usiruhusu hata kidogo akakupoteza. Unajua vijana wengi wanatamani fursa ambayo uko nayo, lakini hawana watu wa kuwasaidia. Ila wewe umebarikiwa mama ambaye anajali, ana uelewa kuhusu elimu na anapambana sana kwa ajili yako. Kwa mwanangu, naomba usome.
Mama mdogo, mimi nimekuelewa. Ila mbona mimi mtoto mtiifu? Nakaa nyumbani, nashinda nyumbani, nafanya kazi zangu zote za nyumbani.
Ndio maana mwanangu mimi nikasema sitaki kujua kwamba hayo aliyokuambia ni kweli ama watu wana. Sitaki kujua kwamba hayo ninayoambiwa ni ya kweli au watu wanakuambia. Ninachokusihi mwanangu, usome. Tena uzingatie masomo. Mama anapambana sana kwa ajili yako. Unanielewa mwanangu?
Sawa mdogo, nimekuelewa. Shida, nitalifanyia kazi hilo swala.
Basi na mimi pia nitakubariki.
Haya, baadaye.
Haya. Mama akija mwambie nitafika.
Haya, sawa.
Haya.
Vipi?
Mimi sina nitapeli, mimi sinachukulia baridi, mimi sina nitapeli hivi yule.
Mimi simuelewi mchizi vipi?
Sasa mimi nitamuonyesha. Ngoja mimi nitamuonyesha, mimi nitajua nitamfanya.
Omboi vipi?
Si mwanangu mtoto Bina yule.
Nani?
Bina.
Ina. Jomba, sikia nikwambie. Kwa mziki ulioingia huo, hivi unamjua vizuri ule Bina?
Huyo huyo mwanangu nimekisimamisha pale rafiki yangu na kiongelesha dakika mbili kishanifokolea rafiki yangu.
Sikia sasa mwanetu. Ule mtoto ule kwanza mwanangu, kabla ya kumuingia ungeuliza. Sisi ndio tumkaribisha kwa mtaa mzima. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo yule mtoto ulioingia pale, mjomba wangu ule mziki sio. Kuna mwanangu fulani hivi, jamaa wangu. Kamfanyie, kamuibia, kamkimbiza mpaka kwa mama yake. Wewe taarifa hizo unazo? Au unaingia ingia mitaa hujui?
Bina ndio kupiga au vipi? Bina sio level yako ule. Mzee Bina ndo kama sponsor kubwa. Mimi mpeka sana viwanja ile Bina. Unajua, mimi kisha nitakuwa ugagai sana tu wenyewe. Sema ndio hivyo mwanangu.
Aso muone yule pale. Mimi namtafutia tume, namtafutia wanangu yule pale, ndampeleka mtaani nampiga mtungo.
Hilo la muhimu.
Hicho ndio kinachobaki. Yule tutamuonyesha.
Asa mchizi hapo umeongea wewe hapo umeongea point. Si unajua? Au chongapo mwanangu ni chalali, mimi sikupingi wala nini mwanangu. Macho macho.
Wewe unazungumza kitu gani? Eh? Yaani mwanaume unakosa haya unakaa tu kunogelea kwa watu. Eh, nakupenda na kwa kitu gani kwa nacho. Wewe unaweza kutembea na mimi wewe? Eh? Hebu naangalia mara mbili mbili. Yaani usibahatishe macho yako, umesikia eh? Jiheshimu babu, upo eh? Eti simama nakusikiliza, ongea unachokitaka.
Leo nimejipata. Nikasema kama nimejipata, mtu wa kuenjoy naye nani? Si mwingine ni wewe.
Hapo kwenye ukumbi. Kwa hela gani uko nao kunipeka mimi kwenye ukumbi zaidi ya kuisha kwenye vibanda umiza?
Usimtukane mamba kabla hujavuka mto Zubeda. Mimi leo niko vizuri. Leo sina pambamba. Mimi leo nahitaji nitoke na wewe tukaenjoy. Chagua baa gani twende? Chipsi Kidimbwi, la Charles Babu, twende pale Kibonde Maji au twende Manyosa. Chagua baa gani twende, mimi nawe tukaenjoy, maana leo nimetoka kipapamu bimba.
Haya una.
Mimi nimejipata na kuonyesha kweli nimejipata. Ngoja kuonyeshe. Usiniangalie kiuno changu. Mimi kama ndugu yangu leo. Nini
Yeah,
hela eh? Ni ngapi?
sijui mwenzangu. Hebu tafadhali.
Sawa. Mweku. Tulia. Mweku. Wa pili.
Nauona.
Unauona eh? Mweku. Wa tatu. Tulia. Calm down please.
Naye.
Nisikilize bwana. Mweku wa nne huo. Sio nikupe hizi au nikupe zote?
Au endelea kuhesabu. Kinaya naye.
Mweku wa tano. Pesa nimetafuta kwa dada yako.
Kinaya naye ulikuwa wachelewa wapi naye? Maneno maneno mengi.
Yaani hizo niliambiwa nitafute hela nimezitafuta.
Naona umetafuta.
Sasa hizo wewe kafanye masuala yako kutafuta nguo upendeze kuanzia juu mpaka chini. Baadaye twende kwenye klabu moja yote tukaenjoy.
We hata usijali. Mimi sina mguu wangu hapa. Naenda pale kwa Robi One, si unaelewa?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo
Sawa, wewe na shida ukajiandaa ndafu, baadaye utanipigia simu au mimi nitakupigia simu, tutakutana somewhere tukafanya majambo.
haya poa.
Wewe kajiandaa.
Kwaheri.
Ah, sawa, haina shida.
Haya.
Haya. Sawa. Au sisi Mweku 50. Sawa. Lakini ndio ulijali, nimeambiwa nitafute hela, nimeitafuta. Ah. Atakuja sijui yule. Sawa.
Latifa,
Abe,
unanichelewesha bwana. Unajua kabisa kwamba saa 4 sisi tunavunja vikoba.
ndio natafuta.
Sasa unatafuta nini tangu saa hizi? Unasemaje wewe? Hebu twende.
Hey! Hey! I am crazy of now. Nikinuaga mtungi naongea Kiingereza. No way out. This past five. Mimi maana yake nyumba nauza. Baba, baba, kiburi sima wala ndio baba. Hata kama utatafuta hela utadharaulika. Hata nimejua kutafuta hela katika watu ambao mashabani, tutasimama na kuambiwa bwana, wewe una dhambi. Mimi na mimi na leo kwa hela zangu nimetafuta hela. Hai, baba wewe umesema mimi nikilewa nakuwa mzuri. Wewe unaingia na kali chungu.
Pesa zangu umezichukua wewe, umeenda kufanyia huo upumbavu wako, si ndio?
We, nini shida? What is the problem? Eh? Nakusikiliza, speak English.
Kinaya, umeniibia hela zangu.
What is? Nisikilize vizuri. Uliniambia mwenyewe nitafute hela. Nimetafuta pesa, mnasema mimi bado nina mwao. Nimekuchukulia hela zako wapi? Nisikilize la sister. Sikiliza la sister. Mimi nimetafuta hela. Kama mwanaume nimeingia ndichi. Nimefukua we. Nimeangalia pa kutafuta hela wapi? Mwanaume mwenzangu. Nimepata ushauri wako dada. Uliniambia nitafute hela. Nikasema nazipata wapi? Kinaya mpenda mwao. Nikaingia ndani. Nikatafuta kwenye masofa sikuziona. Nikatafuta sebuleni sikuziona. Kwenye TV pale unapenda kuweka kwenye mchango wako sikuziona. Nimekuja kuziona mbali kweli kweli. Umenielewa? Nimezikuta kwenye begi lako hapo kunaweka barakoa. Wewe.
Kwa hiyo umechukua pesa zangu za kwenda kuvunjia vikoba. Umeenda kufanyia upumbavu.
Nimeheshimu mawazo yako.
Kinaya, ungejua mimi nimeteseka mwaka mzima kutafuta hizo pesa.
Sikiliza, alafu usichokujua. Uliambiwa ukipata hela tumia na ndugu rafiki. Ila mimi tumia na mtu nampenda. Kweli kweli. Zubeda matashtiti anajua.
Matashtiti?
Bibi yako. Wewe. Wewe.
Kinaya ndugu yangu. Mimi kukwambia kwamba utafute pesa, ukaona bora uje utafute humu ndani. Yaani mdogo wangu nakwambia utafute pesa, ufanye kazi upate hela.
Sasa ndo njia rahisi.
Unakuja kuniibia mimi pesa kweli?
Sasa ningetafutia wapi? Nisikilize bwana. Niache nikalale, sitaki sifa. Wewe unaona sifa. Umeona nimelewa, wanachukulia kama vile mimi pang'ango. Naomba niende kupumzika. Achana na maisha yangu. Nimetafuta hela, nimefuata ushauri wako.
Wewe mpumbavu mkubwa. Hebu eti. Kaona nichukulia pesa ambayo mimi nimeisotia mwaka mzima Kinaya, hivi una huruma wewe lakini.
Wewe mkorofi, unataka uovista, niache niondoke zangu. Unataka kuwa siko kichwani kabisa. Matashtiti na balaa lake. Yule mtu tena na nusu. Matashtiti wewe kanimalizia hela zote. Mwendo wa hivi.
Yaani usingekuwa ndugu yangu Kinaya.
Ungefanyaje?
Kinaya, usingekuwa ndugu